Habibu Plus. Grazie. Come on. Mkombozi, mkombozi, mkombozi huyo, mkombozi amepatikana. Sasa magonjwa sugu yamepata tiba, tumeletewa suluhu kwenye zetu shida, na kule kuhangaika patashika, tumepata hatima. Habibu Plus, ya kwetu bora tiba.
Ukinywa kabisa unapona, hakuna korona, yote magonjwa inapona. Uko ya mahoma, ukinywa kabisa unapona, hakuna korona, yote magonjwa inapona.
Maajabu 18 hajakuacha uteseke. Wamekuja na Habibu Plus, ni dawa na ni kinga ya magonjwa mbalimbali yatokanayo na virusi aina zote. Maajabu 18 wapo Kinyerezi Mwisho, Dar es Salaam. Kuwasiliana na Maajabu 18, piga simu namba 0737611733 au 0712335000. Maajabu 18 wapo katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube kwa jina moja tu, Maajabu 18.
Their ground. They don't want to vacate the area.
Kama wamekataa kutoka katika eneo hilo,
They have been given enough warning and
unatakiwa wape onyo la mwisho.
with the demolition.
Anastasia, usionee huruma tena.
Your luck isn't with Kata.
Bahati mbaya sana kwa huyo mjukuu wako ambaye ni mtoto wa Catalina.
You see,
Because I see a bright future for Emerson.
Nachokiona mimi kwamba mjukuu wako Emerson
Because he'll die at a young age.
anaweza kufa akiwa na umri mdogo,
The destined heir of the Wong.
hivyo yeye siyo mrithi wa familia hii ya Wong.
So I
What is that?
It's nothing, Mother.
Hii ni hatua ya 11 inaitwa The Poor Heiress, ikiwa na maana
I'm at. What is that?
Father gave it.
ya urithi wa maskini.
What if we give them some more time? Just a little
Kwani tusiwapatie muda mwingine tena
way they would be able to find.
kwa ajili ya kutafuta sehemu nyingine mpya ya wao kwenda kuishi?
Do you think they will leave
Unafikiria kwamba wale wanaweza kaondoka kirahisi rahisi bila kutumia nguvu?
and they for?
So what are you telling me here? That that boy will bring nothing but misfortune to this family?
Kwa nini unaniambia hivyo? Kwamba huyu Emerson hatakuwa mrithi wa mali zangu?
Tragedy as well.
What gives you the right?
Nimesikia mkizungumza juu ya mwanangu,
That it's not his fault he has an illness.
lakini lile sio kosa lake, ni ugonjwa tu huo.
He and only heir of the Wong family.
Naye ndio mrithi pekee wa familia ya Wong.
It's destiny!
The construction of the condominium I intend
Anasema na ujenzi wa kujenga katika eneo hilo.
is gold.
But Auntie, a little more time so that stay.
Lakini shangazi, unatakiwa wapatie muda,
I'm sure that this will future problems.
hawana pa kukaa.
Look, if you want to succeed in this business,
Tazama wewe, hii ni biashara.
it is
Biashara siku zote huwa haina huruma.
compassion for the weak. Because if not,
Nataka ndani ya wiki hii uwe umeshawaondosha kabisa wale.
lose you and the kindness you show them, they'll beat you to
Hata kama ukiwafanyia wema kiasi gani, ipo siku watakupiga chini
or Anastasia.
When have you learned to
kama ulivyofanywa katika ile familia ya Wong.
learn you? Get out of here!
Umewezaje kufika hapa na kukatisha mazungumzo yetu? Ondoka hapa. Mkwe kafika hapa na kukatisha mazungumzo ya baba mkwe na mtabili wake.
Compassion for the Wongs
Sina huruma kwa wale walionifanyia ushenzi,
and have been deprived of their rights.
na huruma kwa wale ambao wanyonge.
We should show them they are going through.
Lazima niwe na huruma kwao.
Well, he said I was wearing this when he found me.
And he didn't even bother to tell me? Show it to me. Let me see.
Hebu lete nione. Lete nione.
Given it to me when I was little.
I
Inasema kwamba wazazi wangu ndio walinipatia.
law school so that you can protect the interests of the not to
Nimekupeleka shule tena kifahari na ukasomea sheria, lakini nashangaa unakuwa na huruma.
You feel sorry for them? You want to help all of them?
Unataka kuonea huruma wote, basi wasaidie.
That will be the end of our business, Anastasia.
Anastasia, hii itakuwa ni mwisho wa biashara kati ya mimi na wewe. Mama,
Those Wongs do to you?
sasa katika makosa unafanya nini? Akaendelea kuwa na huruma kwa wale watu wanaishi katika eneo hilo, basi itakuwa ndo mwisho kati ya yeye na yule mama.
Hurry up.
Twende laka.
Hurry.
Twende.
And you got it from her again, Grace.
Grace anaondoka na mama.
Up.
Yes, mother.
Fanya haraka. Ndio mama, nakuja.
So what's the purpose of this?
Kwa hiyo
Should there be an occasion to get our family together for lunch?
ni vyema zaidi tukawa tunapata chakula familia nzima.
Really? Do you have a lot of work to do in the office?
We never.
Lakini pia na mambo mengi ya kufanya ndani ya ofisi.
So you wouldn't have time to leave work during office hours to play
Familia inapata chakula kwa pamoja.
friends of yours.
Business over golf, Father.
This is like my birthday celebration, Grandfather.
Lakini hii babu ni moja kati ya sherehe ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa.
Already
Well, I was sick then. That's why we had to end my birthday party earlier. But this is better, a celebration with my very own family.
Napenda sana mimi kuiona familia yangu nikiwa na furahi na nyinyi tukisherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Shangazi amejipumzisha hapa kitandani. Anastasia anakuja na mkuta shangazi. Kuna walaka alikuwa akiusoma na usingizi umempata mzito sana. Basi Anastasia alichokifanya, ule walaka aliweka pembeni na ile miwani aliyokuwa ameshikilia shangazi alitoa katika mkono wake na kuiweka sehemu yake husika.
You see that, Father? My son is truly a blessing to this.
Hakika baba, mwanangu ana baraka kubwa sana katika hii familia kwa sababu yeye ndio mwanangu pekee. Simu inaita.
Hello?
Hello?
Excuse me, please.
Oh, samahani tafadhali. Hakutaka kuzungumza hapo chochote, aliondoka. Anastasia anamfunika mama na hii blanketi, anamjali sana na anampenda shangazi yake.
Auntie, I wish you'd learn.
Shangazi, napenda kujifunza kutumia zaidi kitu kama hiki.
I will always be here.
Nitakuwa hapa wakati wote na nitakuwa niko tayari kukusaidia chochote kile.
I will be more than willing. Whatever happens. I owe you everything that I am.
Na deni kwako kubwa sana. Kila kitu ambacho ninachotakiwa nikifanye kwako, natakiwa nilipe mema.
Whatever it is he has done, I will make sure.
Umeniwezesha nimekuwa tofauti. Umebadilisha maisha yangu kwa kiasi kubwa sana. Lakini naomba ujifunze kuwa ni mwenye huruma wakati mwingine. Anambusu shangazi. Anapenda kujifunza mengi kutoka kwake, lakini wakati mwingine anapaswa kuwa ni mwenye huruma. Wale ambao wanaishi katika lile eneo alionunua yeye wanatakiwa watoke. Sasa yeye anataka na huruma, awape muda wajikusanye ili waondoke wakatafuta maeneo mengine ya kuishi. Shangazi si kwamba alikuwa amesinzia kihivo, aliyasikia yale ambayo Anastasia alikuwa akiongea.
Hello, madam.
Hello madam.
Dora.
Why did you call?
Mi Dora. Kwa nini umenipigia simu?
Madam, I'm sorry to...
Samahani madam.
But I'm in debt and I don't...
Nina shida kubwa sana, nataka niongee na wewe.
But I'm busy right now.
Niko busy sasa.
You have to talk to me.
Naomba ongee na mimi tafadhali.
Talk to someone else about what I know.
Ni muhimu sana, unafahamu kile ambacho kilichotokea kipindi kile?
So what is it that you want now?
Hebu niambie sasa.
Madam, I apologize for this.
Kwanza madam, naomba unisamehe katika hili.
We need your help.
Nahitaji msaada wako.
So you need money again.
Unahitaji pesa tena?
Why you're blackmailing me.
Madam, we're about to leave.
Sasa kumekucha, hii ni siku nyingine tena.
Come on, get in. Let's go, market downtown.
Jamani, wale wa kwenda katika soko,
Be the quicker route. Come on. We're down.
ingia kwenye gari, ingia kwenye gari. Anapiga debe bibia.
Really hope that you won't let me down.
Mamangu anaumwa sana, kwa hiyo nahitaji unisaidie pesa.
Last. Because the next time that you call me,
Na kupatia hii pesa. Wakati mwingine sitaki unipigie simu.
Diana's child.
Nitakufanya kama nilivyomfanya mtoto wa Diana.
I'm not done with you, Catalina.
Sijamaliza deni na wewe Catalina.
Allow you to benefit.
Siwezi kuruhusu ufaidike mwenyewe katika familia ya Wong. Yaani hajaridhika bado.
Charles.
Hey, hatari sana mambo ndo kama hayo. Yaani bado atamsumbua.
In the city down south.
Atakubali yeye afaidike tu peke yake yule Catalina na aliyakuwa mchongo waliucheza wote.
House this scheduling site trips.
Iweje yeye Afaidike peke yake, huyu ahangaike.
Workers are planning to retire.
Maana hata mwenyewe Dola alikuwa anafanya kazi pale. Lakini ndio hivyo, haijulikani aliendaga wapi. Lakini kumbe mchongo alikuwa akiufahamu
Avenida out to foreclose.
Catalina.
We have notified Miss
Ni hatua ya 11 unaendelea kuitazama hapa na mimi naendelea kuileta kwako vizuri kabisa nikiwa naichambua maneno matamu ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho.
Oh, go ahead.
Inaitwa The Poor Heiress. Urithi wa maskini. Binti anaendelea kupiga debe hapa.
Market!
Ni gari ya kuelekea sokoni kule. Ah, jamaa kamekuja. Vipi?
Are you mocking me?
We vipi? Mbona unanicheki sana hapa?
Of course not. This is quite amusing. Have you eaten? It's way past lunchtime and you haven't eaten yet.
Naona mchana kunapita tu hivi bila chochote kula. Asante maji.
Go ahead.
Alitoa maji ya kunywa kandolo ile.
You haven't even had breakfast yet. Look,
Ina maana hiyo ndo chai, ndo cha mchana au Angalia utaumwa kichwa.
you'll get a headache.
I need to
Unakunywa maji sana lakini hata chakula uli.
Downtown. Go on, get out of here.
Hebu ondoka hapa nifanye kazi zangu kwanza.
For what? So that you can save up?
Lakini ni vyema mpenzi wako akaokoa maisha yako.
Sick and get hospitalized. All that.
Unafikiri kwamba ukiumwa nani atakupeleka hospital? Si mimi?
It's about to leave.
Hebu naomba ondoke bwana.
So you know, Nato. It's
Sikia nikwambie, mimi na akiba nyumbani, sawa?
I never
Nimejiwekea. Kwa hata kama nikiumwa nitaenda hospitali na akiba ambayo ninayo.
Why don't you want to spend on food?
Kwa hiyo unaenda kule hata bila kula chakula?
Because I need to save up.
Sikiliza.
I need to save money so I can help pay the bills for my father's
Mimi nahitaji niweke pesa. Ndio maana najibana niweke pesa kwa ajili ya kumsaidia babangu katika matibabu ambayo anatakiwa kuyapata kila wakati.
life.
Out that someone is interested.
Babake ana matatizo ya miguu.
William.
William, nimekuuliza juu ya hili
Did I ask particular property?
Kuhusu ile mali, kuhusu ile sehemu.
And selling that. What I'm asking you is, Avenida
Nakuuliza ile kwa kule Avenida.
What if the taxes are paid by Dragon Holdings?
Kwanza kuniambia kwamba nani anayelipisha ushuru eneo hilo.
Many properties do I have to take from you and have Charles manage them so you'll
Sasa ninabadilisha, Charles ndiye atakayeweza kusimamia hiyo sehemu.
Definitely not in giving me any grandchildren.
Your mother
Maana umenipa hata mjukuu mwenyewe haeleweki huyo.
is born to spread bad vibes.
I'm just hoping that when she sees I'm helping out, that I'm trying my best, I'm doing all that I can, then maybe she will learn to love me.
All right then, Grace, but please eat now.
Oh, sawa. Basi acha nisongee mengi sana Grace ukapata hasira na mimi.
Come on, we won't take long.
Hey, no one told you to wait for me, okay? So stop whining, just get out of here.
Hey. Hebu naomba ondoke kwanza hapa mimi nifanye kazi zangu.
My own, I don't need more. Go on, leave.
Naomba ondoke bwana.
You've forgotten what I told you before, huh?
Kwa hiyo umesahau kile ambacho nimewahi kuambia tukiwa wadogo.
We were little kids.
Nilikuahidi
Missed you. I'll always take care of you.
nitakujali sana kwa kila kitu.
Always be by your side.
Yaani muda wote sintokaa kando na wewe.
So
Hebu toa mkono wako hapa. Catalina
Dora will pay.
alishalipa pesa kwa ule mama aliyekuwa anaitwa Dola.
Emerson?
Emerson?
Who are you angry with, Mother?
Mama, mbona kana kuwa na hasira sana?
It's nothing, son.
Hakuna kitu mwanangu.
You drink your medicine.
Naomba unywe tu dawa hii.
I'm so tired of drinking those pills.
Mtoto mwenyewe nakwambia kafata kwa mama.
Please, because if not, you will septic attack.
Maana mtoto mamake ni Mchina huyu.
What good is an heir who's always sick and will father?
Ila baba ndo Mfilipino
Take that back! It's true, isn't it?
ambaye amechukua Ufilipino kwa mamake marehemu ambaye ni Catalina.
Stop it!
Wanataka wazozane William na Charles.
If this is going to be foreclosed by the bank soon, it would be a waste. Maybe we can do something about this, you know.
Tunaweza kufanya kitu juu ya hili.
Recommend that. What if Mr. George Wong finds out?
Lakini nasikia kwamba hata Mr. George naye anazungumzia kuhusu hiyo sehemu.
I will not have second thoughts in firing.
Sitakuwa na mawazo ya pili juu yako wewe William.
Do you understand me?
Sio, umenielewa?
Start working like a man.
That will be William Wong's problem.
Hilo ni tatizo sasa kama William Wong ndio alikuwa akilisimamia hilo eneo.
If we make arrangements, there shouldn't be issues.
Lakini kwa sababu ndio tumekutana hapa, tuna arrangement. Wale wanapeana bahasha.
Am I ever going to get well?
Of course.
Mama, nitaenda kupona kweli?
That's why you should on time, okay?
Ndio utapona mwanangu. Watakunywa dawa hii, hakika muda utafika utapona.
It's in the office.
I'm just...
Baba yako wapi?
I hear you fighting a lot. Is there something wrong, Mother?
Kwani mama kuna kitu chochote kwani?
Don't mind us, okay?
Ah, wala usijali mwanangu eh.
You know what? It's normal for couples to argue from time to time.
Hii ni kawaida tu. Basi ni vyema ukampigia simu baba ili uweze kuongea naye pia.
It makes me feel really sad, you know?
The Avenida property. It's a property owned by the Wongs.
Sasa eneo tumeshalipata na limetoka katika mikono ya Wong
Area?
It will be the when he finds out about.
ambaye ni George Wong. Sasa hicho ndicho nilikuwa nakitaka. Najua imetoka William.
I'm sure he'll have to answer to George Wong when they find out that he let this property slip from his hands.
Anasema sasa hii kitu yani hiyo ni hati ipo katika mikono yao kwa sababu
Good job. I am so impressed.
mtu alikuwa kimiliki mwanzo alikuwa ni bwana George Wong.
Have to make a decision. We have to think of a plan before it's too late.
What's happening? What is this?
What's happening?
Hey, nini kimetokea kwani?
Ask is what are we losing?
Sasa kujua nini kimetokea hapa.
We'll be losing our homes. They're asking us to leave immediately.
And why are we losing our homes?
Tomorrow, they'll put those people are monsters.
Tunaambiwa jamani kuondoka hapa kesho.
Now what do we do?
Sasa tutafanyaje?